Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mimi kwa siku ya leo kusema ukweli sitakuwa na mengi sana, nitakuwa na ya kawaida tu, yaani kutokana na jinsi ilivyo, kwa sababu wasfa aliosoma ndugu yangu hapa Jamil umeshamaliza kila kitu, maana umeturudisha katika ile tuliokuwa tushaisahau. Leo kumkumbukia Sakina na kufika katika maeneo kama haya ambayo yalikuwa ndio maeneo yake Sakina. Sasa huzuni imezidi na lile jambo limekuwa kama limejitokeza leo, kusema kweli. Kwa vile tutaendelea na madogo inshallah, baadaye tutaendelea na mengine, kwa sababu majonzi leo tumerudishiwa, lakini ni vizuri hatukufanya baya kutokana na tulivyokaa tukarudisha majonzi juu yake kwenda kumkumbuka. Ni fundisho kwetu sisi, na sisi vile vile itabidi ndio tunamwenzi kwa yale ambayo kwamba aliyafikisha mpaka leo hii sisi kufikia hapa, kuweza tukawa tumekusanyika tunamkumbuka yeye. Basi kusema kweli, mimi nataka nizungumzie kuhusu jumuiya tu. Jumuiya muda wake ni mrefu sana, si chini ya miaka inakurubia 20. Sisi kama sisi tulikaa pamoja, akiwemo huyu marehemu ambaye kwamba leo hii ndio tunamkumbuka kwa dua inshallah. Tukakaa pamoja, tukashirikiana na redio yetu hiyo, redio ya Kiislamu, redio Sauti ya Qur'ani, ambayo kwamba ni redio ya kwanza ya Kiislamu hapa Tanzania. Tukakaa kwamba tukaona kuna umuhimu mkubwa wa kujikusanya kwa pamoja Waislamu ili kuweza kupeleka Uislamu wetu mbele. Kwa vile tuliliamua hilo, tukaliasisi, tukashanika, ikawa sisi ni watuma salamu wa redio Sauti ya Qur'ani. Jumuiya ilikusanya watu wengi na ilitokezea hiyo jumuiya watu tukawa tunapendana sana kiasi cha kutosha, tulikuwa tunapendana. Kwa vile tulilolifanya si kosa wala sio baya, ni jambo zuri, kwa sababu jumuiya tulikusanyika kwa ajili ya Uislamu ili kuweza kupeleka Uislamu wetu mbele, na jumuiya hii imelenga mambo yake makubwa sana ni kwa ajili ya Uislamu, kupeleka Uislamu mbele, kama tulivyozungumzwa na Dr. Hussein hapo kwamba iliwahi kwenye matukio makubwa makubwa jumuiya kuweza kupeleka misaada yake na kwenda kuwaona watu, kuwatembelea watoto yatima na kila kitu ambacho kwa cha Kiislamu. Tuliwahi kujikusanya sisi kama jumuiya kuwaita watoto wa Kiislamu mpaka wazee wa Kiislamu inshallah, tukajumuika kuchukua magari tukaondoka, tukwenda siku za sherehe kama zaidi ya wa Dar es Salaam Zoo. Tukenda tukafanya ili kuepusha vijana wetu ili wasiende kwenye zile sehemu ambazo kuwa hazihitajiki, hazitufai kwa sisi Waislamu. Kwa vile wito wangu mkubwa mimi niseme kwamba Waislamu sote, wanawake na wanaume, tunatoa wito kwa sababu tunalolifanya ni jambo la kheri. Msichoke, muje mjiunge na sisi ili tupate nguvu moja tuweze kupeleka Uislamu wetu mbele. Uislamu na yumba yumba, Uislamu umeingiliwa ni mambo mengi, lakini tutakapokusanyika sisi tukawa tuko kwa pamoja na sisi, nguvu yetu inakuwa kubwa. Kwa vile tunakuombeni, aliyekuwa hajakuwa mwanajumuiya ajiunge na jumuiya, atambulikane na jumuiya, na litakalotokea na jumuiya lolote anaripoti nalo aweze kufika ili kupeleka nguvu yake. Na wale waliokuwa wako kwenye jumuiya, basi Mwenyezi Mungu awajalie waendelee kuwepo na walete nguvu zao ili tuweze kupeleka Uislamu wetu mbele. Nilikuwa naliomba hilo inshallah, tuweze kuungana mikono, tuweze kuhamasishana mitaani kwetu, majumbani kwetu, ili kuidumisha jumuiya iweze kuwa kubwa na iweze kuwa na nguvu zaidi, ili kuwapelekea wenzetu na wao wawe ni wenye kuingia katika ibada hii, kwa sababu hii jumuiya ni ibada, haifanyi jambo la kipuuzi puuzi. Kile inalolifanya ni jambo la ibada, kile inalolifanya ni jambo la ibada. Kwa hivyo ndugu zangu, nakufikishieni hilo inshallah. Mimi kwa leo hii, kwa sababu nimerudishwa na majonzi, nikikaa naona kama Sakina nafikiria ningekuwepo hapa, sijui ingekuweje, lakini pia akatangulia mbele ya haki, yeye ametangulia na sisi tuko nyuma, tutakwenda. Haina haja ya kusikitiana sana, kwa sababu hili ni jambo ambalo kuwa Kila aliyeumbwa ni lazima liweze kumfikia. Mimi niseme nitoe shukurani kwa jamaa zetu, watangazaji wetu wa redio kutuweza kutuunga mkono katika jambo hili, pamoja na uongozi wa redio wote ambao wameliunga mkono jambo hili mpaka leo hii limefikia hatua hii. Basi Mwenyezi Mungu na wao awajalie na moyo huo huo kwa na sisi, na wala wasitutupe na wala wasitudharau, kwa sababu wao hatukuwakuta, wametukuta sisi. Kwa vile wakati wametukuta sisi ni kiasi cha kwamba na sisi kutupa kipaumbele, na sisi tuko kwenye redio miaka mingi. Hao wenzetu ambao kwa tuliasisi nao watangazaji ni wengine hatunao tena duniani, wengine bado wako, lakini wamesogea mbele. Basi inshallah kwa waliopo watuthamini, tunawaomba tuwe pamoja nao ili tushirikiane kuweza kupeleka Uislamu mbele. Nitoe shukurani kwa kina mama wote wale wanajumuiya, wale wapenzi na wale wasio wanajumuiya, ni wapenzi wa Radio Sauti Qur'ani, kuweza kuacha shughuli zao siku ya leo, tena mida ya asubuhi kama hii wakaweza kufika hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Sisi tuliokuiteni hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu ndio atakulipeni. Na kina baba vile vile mlioacha shughuli zenu nyote kuja kutuunga mkono katika jambo hili, inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni tuendelee kwa pamoja kuungana mikono inshallah, na nyinyi Mwenyezi Mungu akulipeni nyote. Na natoa shukurani kwa shekhe wetu Sheikh Asa Amani Faki, ambaye kwamba na yeye ameacha shughuli zake akachukua watoto wake, akaja hapa kutusaidia katika jambo hili inshallah. Jambo limekuwa zuri ingawa pamoja na kikosi chake inshallah, na yeye Mwenyezi Mungu amlipe pamoja na kikosi chake inshallah. Sisi hatuna cha kulipa katika kujitolea kutaka dua inshallah, malipo yake yote atayapata kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Natoa shukurani kwa mzee wetu maana Jasma Mkwamo inshallah, tumekuja tumemkuta hapa, katupokea vizuri, tunakaa mpaka tukasema hayupo tena, baadaye tunamuona yupo. Basi inshallah naye Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, na tunamuomba awalee vijana wake vizuri. Vijana wake wote ni vijana wetu inshallah. Watakalo akiwaona wamekosea wavumilie, akiwaona kwamba wanakwenda njia sio kaona, kama akiwaeleza, basi inshallah atuite tuwe pamoja ili kukaa na kuwaelekeza tulikotokea ni wapi na tunapokwenda ni wapi. Mimi nasema niishie hapo. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi. Natoa shukurani kwenu, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atulipe sote kwa pamoja, alhamdulillah.